Wa ndege hii umetufanya tuwe na hoja kuu sita za kuzisema mbele yenu. Hoja ya kwanza ni kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hata kama ni kodi za Watanzania, lakini amezilea, amezitunza ili ziweze kuwa na tija na manufaa kwa Watanzania wote. Kwa hiyo shukrani kubwa sana zimwendee yeye kwa uongozi uliotukuka ambao kwa hakika anataka Watanzania wote wanufaike na kile kidogo au kikubwa ambacho kinakusanywa kwa maslahi ya Watanzania wote. Lakini jambo la pili, wana Mbeya, la kujivunia na kulisema kwa ujio wa ndege hii ni kwamba ndege hii inasaidia na kurahisisha usafiri wa nyanda za juu kusini. Umemsikia ndugu yangu Kafulila amesema, lakini ni kwamba mkoa wa Mbeya ni mapito makubwa sana ya kuelekea katika mataifa mengine kama vile Kongo, Malawi, Zambia pamoja na nchi zinginezo zilizopo karibu na mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo wafanyabiashara wale wote wakubwa, wafanyabiashara wadogo, ile tabia ya kwenda Dar es Salaam kwa makosta unahatarisha maisha yako. Imefika wakati wa ndege hili, unapanda ndege hii na unakwenda kufanya mizigo yako yote katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tunataka tufanye Mbeya hii kuwa ni kitovu kikubwa cha uchumi wa nyanda za juu kusini. Hakuna sababu hata kidogo ya wenzetu kutoka kwenye mataifa mengine kwenda kufanya clearance ya magari Dar es Salaam au mizigo inayokuja kwa bandari. Ni muhimu na ni wakati wa kuboresha bandari kavu ili wenzetu kutoka Kongo, Malawi, Zambia waishie Mbeya na si vinginevyo. Kwa hiyo wanapokuja hapa, ni kuwepo kwa ndege hii ni ishara tosha kwamba Tanzania kuna uongozi mkubwa uliotukuka sana. Lakini jambo la tatu la kutufanya tuseme ni kwamba uwanja huu kama mnavyouona, ndege hii imetokea ukanda huu huku, imetokea ukanda wa kusini huku, ni kwamba ingeweza pia kutokea ukanda wa kaskazini. Ni kwa sababu ya barabara yake ni mbovu. Kuna baadhi ya wenzetu wachache ambao walipewa dhamana na ni viongozi wa umma walitumia muda wao kutafuna fedha za umma, na ndio maana mnakuta hata leo jengo hili la abiria halijakamilika. Lilipaswa kukabidhiwa mwaka 2010 lakini mpaka leo halijakabidhiwa. Na miongoni mwa watu wengine ambao wameshiriki wapo na hawajakamatwa. Na hata Mheshimiwa Rais kuna wakati alikataa kutoa bilioni 18 kwa ajili ya ukarabati wa uwanja huu, akidai kwamba lazima tuwashughulikie na kuwakamata waliokula fedha hizo. Na muda si mwingi watu hao watafikishwa mahakamani kwa sababu jengo hili wametafuna fedha nyingi, na wengine wapo na wengine ndio wanaoongoza kuandika maneno ya ajabu kwenye matwita, lakini ndio walikuwa ni miongoni mwa watu waliotafuna mahela haya. Lakini jambo la nne la kujivunia ni kwamba mkoa wa Mbeya tunazalisha sana mazao ya mboga mboga, mazao ya namna hiyo. Ni muda mwafaka wa kujiimarisha katika kilimo na kusafirisha mazao yetu kwenda Ulaya kwa kutumia ndege hizi. Hii ndege ya abiria, lakini tutakapokuwa tumeimarisha zaidi kilimo itatusaidia pia kupata ndege zingine za aina ya cargo ambazo zinabeba mizigo na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini jambo la tano au la nne ni muda mwafaka wa wana Mbeya pamoja na watu wengine wa nyanda za juu kusini kutulia na kufanya shughuli za kiuchumi kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Yale mabishano ya kisiasa za kuturudisha nyuma, hilo lidege unaloliona hapo, hiyo ni ndege ya sita. Hakuna jambo jepesi na hakuna jambo gumu alilolifanya Mheshimiwa Rais kuamua kwamba uchumi wa Tanzania uwe na manufaa kwenye utalii wa nchi yetu. Kwa hiyo ndege hii ni matunda Mheshimiwa Rais. Kwa sisi tukiendelea kubishana, kuvutana mashati kwa itikadi za siasa, za kidini, za ukabila, za ukanda, tutakuwa pia tunamvuta shati nyuma Mheshimiwa Rais, jambo ambalo tutashindwa kabisa kufikia mbele na matunda ya nchi yetu hatutayaona. Lakini jambo la mwisho kabisa ni kwamba tuendelee kuwa na mshikamano. Hapa kuna viongozi wa dini, kuna viongozi wa siasa, kuna viongozi mbalimbali. Tuendelee kuwa na mshikamano, tuendelee kuwaombea viongozi wa juu na hasa Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na baraza la mawaziri lote, ili angalau haya mawazo ya kutuvusha na kuivusha Tanzania yaweze kufikia ukomo wake vizuri na kila mmoja aweze kufurahia matunda haya. Serikali hoi!
Uwanja huu ni uwanja ambao unahudumia mkoa wa Mbeya, unahudumia mkoa wa Songwe, na kama ambavyo Watanzania wanafahamu kabisa kwamba ukanda huu hususan mkoa wa Songwe ndio lango la kuingilia ukanda wa SADC. SADC kwa maana ya kwamba ni ukanda ambao una nchi 14 ambazo katika uchumi na mahusiano yake na Tanzania kibiashara ni makubwa na yapo kiwango cha juu sana. Kwa hiyo ndege hii mbali ya kuhudumia Mbeya, kuhudumia Songwe, lakini pia inahudumia jirani zetu hao ambao ni nchi za SADC ambazo kibiashara ni nchi muhimu kabisa kwenye kufanya mapinduzi ya kibiashara na kiuchumi kwa taifa letu. Kwa hiyo ni katika msingi huo narudia kusisitiza wito wa RC wa Mbeya kwamba kuna umuhimu wa kwamba ndege hii iendelee, tupate huduma hii siku zote kwa ajili ya manufaa ya mikoa hii ambayo inategemea ndege hii, na kwa hiyo watu wasianze kukosa tiketi kwa sababu ya uhaba wa nafasi, lakini vile vile kwa sababu ya ukubwa wa uchumi wetu ambao tunaujenga kuanzia sasa, kwa maana ya kwamba tuna mpango ya kujenga uchumi wa viwanda kufikia 2025 tuwe uchumi wa kati wenye viwanda.
Sasa moja ya mambo msingi kabisa katika hilo ni kuwa na usafiri wa uhakika. Ndege hii na mapinduzi yote katika sekta ya anga kwa maana ya ndege ni kiashiria tosha kabisa kwamba kwenye vile vigezo vya ease of doing business, kwenye vile vigezo vya urahisi wa kufanya biashara inakwenda kuchangia pakubwa. Kwa hiyo mbali ya kuongeza fursa zetu za utalii kusini, lakini mbali ya kuongeza urahisi huo wa kibiashara na hata utendaji wa serikali, kwamba leo sasa unaweza ukatoka hapa asubuhi ukawa kikao saa 4, tuna ndege mbili asubuhi na jioni. Unaweza ukatoka hapa Songwe kama mkuu wa mkoa, kama katibu tawala au kama yeyote yule, na ukawa kikao asubuhi saa 4 na ukarudi majukumu mengine yakaendelea. Kwa hiyo kuna multiplier effect kubwa sana ya mapinduzi haya ya sekta ya ndege ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameamua kuyafanya kwa dhati kabisa bila kusikia cha jini wala cha jabali.
Kwa bahati leo tunashukuru sana kuwa na ndege hii, ndege mpya yenye jina la Dodoma, ni Airbus hizi ambazo ni ndege kubwa zinatua katika kiwanja chetu hichi cha ndege cha Songwe. Sisi tukiwa kama wafanyakazi wa kiwanja hichi upande wa mamlaka ya hali ya hewa, kwa kweli tumejipanga kiasi kwamba kwa sababu tunafanya kazi hapa sisi masaa 24. Sisi hatulali kwa ajili ya kuchunguza mifumo ya hali ya hewa ili kwamba hata ndege kama inakuja hapa saa 12 asubuhi inatukuta tupo na taarifa za hali ya hewa tayari tumeshazipata. Leo tuliona changamoto la hali ya hewa ilivyokuwa, lakini tuliweza kuwashauri kwamba kwa muda ule ambao walikuwa wanataka kuja mara ya mwanzo hali ya hewa ilikuwa ni mbaya. Kwa hiyo tukaongea na watu wa operation wa ATC Dar es Salaam na kuambia wasubiri kidogo, kwa sababu tunategemea kwamba kutatokezea improvement ya hali ya hewa ya kuweza hali ya hewa kuwa ni nzuri na kuweza kutua. Na baada ya hapo tukaongea nao tukawaambia kwamba sasa kidogo hali ya hewa inaendelea kupanuka vizuri, kwa hiyo wanaweza kuja. Na kwa hiyo wakairuhusu ndege kutoka Dar es Salaam na ikaja hapa. Pia tumeshauriana namna gani ya kuweza kufanya uwanja wetu kuwa mzuri zaidi.
Cha biashara ndani ya nchi hii kwa mikoa, kwa nchi zote za kusini mwa Afrika. Sasa mkoa wetu wa Mbeya ni nafasi pekee ni kuomba mkuu wa mkoa kuamua kufungua kurasa mpya kuhakikisha kwamba fursa zilizomo ndani ya mkoa wa Mbeya, mkoa wako unafunguka, unaonyesha dhahiri kwa wananchi na unatoa nafasi ya wananchi washiriki kwa pamoja katika hili. Wananchi wa mkoa wa Mbeya na mikoa jirani hasa Songwe, Katavi, Rukwa, tubadilike mtizamo. Tumezoea kwamba maendeleo yataletwa na watu wengine. Hii mikoa ya kusini na kipekee mkoa wa Mbeya ndio mkoa pekee ambao una fursa kuliko mikoa yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tumeshindwa kutumia hiyo fursa, kutumia hii ndege zinazoingia ndani ya mkoa wetu. Tuandae kutafuta fursa zingine, kujua vyanzo vya utalii vinatufikishaje wa Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia na kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.